Tu inaelekea ile mwezi wa pili mwishoni, nikaanza kuugua tena kifua. Kifua kikanisumbua, kikanisumbua, ikabidi baba aitwe pale shuleni. Mwalimu mkuu akamwambia mrudishe nyumbani kwanza ukamtibishe. Nilirudi nyumbani, nilikaa miezi 7 nyumbani, wengine wanaendelea na masomo. Yaani ilifika sehemu sasa, yani nikakonda, nikakonda hata kana kwamba siwezi hata kunyanyua ile gereni ya lita 5. Hasa baba akawa anaomba tu kwamba Mungu, kama kuna jambo ambalo unalotaka kulifanya unijulishe. Nikawa najiuliza tena kufa
Mzee amekata tamaa.
tena nife? Nilikaa na hiyo hali, wakinipeleka kwenye vipimo, baba alinizungusha hospitali mbalimbali, wakinipima wanasema mbona sisi tunaona vichomi tu vinavyomsumbua. Nilipewa mzigo wa madawa, mengine nikawa nayatupiaga tu uvunguni humo, mengine machakani kabisa nikiona hawapo. Nilikaa hivyo hivyo, baadaye nikapona. Wenzangu huko wanaendelea, wakafanya ule mtihani wa mwezi wa sita wakarudi nyumbani. Ile mwezi wa saba wanafungua, na mimi nikamwambia baba, mimi narudi shuleni. Akawaambia walimu, wakamwambia mlete, wakamwambia lakini ataweza? Akasema mimi nitaweza. Wakamwambia inatakiwa zile nguo zake za shule uziwekee alama nyekundu, asiwe anafanya kazi nzito. Nilirudi shuleni, kasoma wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, tena ile hali ikarudi. Yule mwalimu mkuu alichoamua alimpigia baba akamwambia njoo mchukue, labda ukafanya utaratibu mwingine au mrudishe au umtafutie shule nyingine.